Alhamisi katika maeneo ya Njoro, Mau na mwisho wa lami kaunti ya Nakuru. Akawahusisha wenyeji kumpigia kura za mwaka ujao huku akiwauzia sera za chama cha UDA.
Tulinda hii ya 2022. Si tayari tuma hii ya wera ni wera ama ni aje? Na mpango tuko naye hii ya bottom up. Si
Naibu wa rais amewaahidi kuwa baada ya kumuunga mkono watafaidi kilimo kisicho na gharama ya juu pamoja na kusawazisha viwango vya riba kwa wanabiashara wadogo wanaokopa.
Mimi najua kaunti hii ni kaunti ya biashara, na mimi najua kaunti hii ni kaunti ya kilimo. Mimi ninasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, tuhakikishe ya kwamba mko na mbegu, kama ni ya viazi, kama ni ya mahindi, kama ni ya pareto, kama ni ya ile mazao yote mnakuza hapa, na pia tuhakikishe ya kwamba mko na mbolea yenye iko na bei ya sawasawa. Mimi ninaelewa, mimi mwenyewe kama mzazi, mwaka ujao, kabla hatujapanga mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana.
Akaonekana kujipigia debe kwa kulaumu upinzani akisema umeifanya serikali ya Jubilee kutotimiza ahadi zake kwa wenyeji.
Mimi nataka niwaambie hivi, mimi naelewa bado tuko na deni yenu, na ni deni ya maji, kwa sababu tulikuja hapa tukawaambia tuko na mpango kama serikali ya dams ya maji 57, moja yao ikiwa yenu ya Itare hapa, na hiyo maji ingewafikia watu karibu 200,000 wa Nakuru County. Tunaelewana? Lakini hiyo project imechelewa kidogo, kama zile damu zingine zimechelewa, kwa sababu siasa ya kitendawili ilitutembelea na ikatuletea kisirani na confusion.
Wandani wake wakampigia debe kwa kusema chama chake kina sura ya taifa na ndiye anawafaa Wakenya mwaka ujao.
Title deed jameni. Your Excellency, hii jeshi nakupenda wamama na wanabiashara, lakini kusema ukweli jameni, hawa vijana wa mapikipiki wako kwa madeni, wanateswa, wanateseka kila siku. Your Excellency.
Ameanza kusema that watu ya shamba system hamwezi panda mahindi. Ni nani amerudisha msitu hapa? Si ni nyinyi? Sasa nasema hatuwezi kupanda mahindi. Na mahindi inaenda miezi ngapi? Miezi 3 inaenda. Hiyo mambo ya vodka akae naye huko, awache sisi tuongoze nchi. Si namna hiyo? Unataka kulima forest na mpande miti.
Quinton Musyoka, Undugu TV.